Mapya yaibuka kulihusu lile kundi la Big Six. Watu wanasema nyie hamna lolote, na tulikuwa tu tunataka tuone mwisho wenu utakuwaje, kwa sababu hakunaga urafiki wa kweli kati ya mwanamke na mwanamke. Of course, mara nyingi sana mashosti ndo huwa wanaoneana wivu, ndo huwa wananafikiana, ndo huwa wanasengenyana na kadhalika. Sasa hili jambo limekuja kutokea kwa Jacqueline Wolper mara tu baada ya kufanya sherehe zake zote katika kuelekea kwenye ndoa yake ambayo bila shaka inaweza kafanyika weekend hii hapa au la, kwa sababu sherehe zake zote zimekuwa ni za surprise. Lakini tangu tarehe 4 alianza shamra shamra za jambo lake ama za sherehe yake katika kuelekea ndoa yake. Tukapata kushuhudia kitchen party, tukapata kushuhudia baby kumradhi, ilikuwa inaitwa nini ile bridal shower, lakini tukaja tukashuhudia kwa habari ya send off yake ambayo imefanyika siku za hivi karibuni. Licha ya kwamba imebakia tu ndoa, watu wanajiuliza sasa kama huku kote wameshindwa kuonekana wale marafiki zake wa karibu, wale Big Six umo ndani kwenye Big Six. Na kama umesahau Big Six ni kile kikundi ambacho kiliundwa mapema kabisa mwaka huu kwa lengo pengine ilikuwa ni kwa kuigiza tu, kwa sababu mpaka waliosema kwamba wanakuja na jambo lao, lakini mpaka sasa hivi hatujaona hilo jambo lao. Lakini mara tu baada ya kuwaona wakionekana pamoja kwenye ile sherehe yake mtoto wa Irene Uwoya, watu wakasema ala, kumbe mmeungana hata kwa habari ya kusaidiana katika shida na raha. Lakini kumbe iliishia tu pale, hatukuweza kuwaona kwa Kajala, na watu wengi sana walisema mbona hatuwaoni? Matokeo yake yaliweza kuonekana tu Aunty Ezekiel. Lakini leo hii kwenye jambo lake huyu Jacqueline Wolper wameshindwa kuonekana, jambo ambalo kwa upande wake hata Wolper amejisikia vibaya, na kupitia kwenye Snapchat yake kuna kitu ambacho amekiandika. Ukikipitia kwa haraka haraka, kama ukisoma kwa haraka haraka unaweza usielewe, lakini ukisoma kwa taratibu unaweza kuelewa kwamba hata yeye pia amekwazwa. Yani bora hata watu baki wa huko mtaani wamekuwa wakionyesha moyo wa kumsapoti, wa kumpongeza na kufurahi pamoja naye katika jambo lake la baraka kuliko hata wale ambao yeye wanamjua ama wanafahamiana naye ama mastaa wenzake, marafiki na kadhalika. Kwa hilo jambo watu wengi sana wamepata kulizungumzia na kuona kama ni unafiki, kwa sababu kwenye pati zote hawa Big Six hajaweza kuonekana. Sijajua kwa upande wa Aunty Ezekiel kimemkuta nini, maana kati ya wote Aunty Ezekiel ndio huwa anajitahidi sana kuonekana katika masherehe. Wema Sepetu ndio kabisa mpaka sasa hivi watu wanasema hapana, Wema Sepetu this is too much. Hivi wewe hujuagi kama kuna shida eh? Hujuagi kama ipo siku unaweza ukapata shida na wenzao wakakususia, na usiombe kususiwa jamani. Mara nyingi sana huwa tunashuhudia hata mitaani tunapoishi, kama wewe hautoki kwenye mambo ya wenzako, iwe ya shida ama ya raha, nawe pia linaweza likakutokea jambo lako liwe la shida ama la raha, na watu wakakususia. Unajikuta uko peke yako na ndugu zako, hakuna hata majirani. Mara nyingi sana watu wanafanyaga hayo mambo. Kwa watu wanamwambia tu Wema, wewe jishaue tu, lakini ipo siku litakukuta la kukukuta. Lakini watu wanajiuliza, ukiachana na Wema, mbona wengine pia hawakuweza kuonekana? Mfano Kajala, mfano Irene Uwoya na kadhalika. Japo watu wanasema Irene Uwoya hanaga mbambamba, mara nyingi sana huwa anaonekana, na kama hajaonekana kwenye pati ya Wolper, basi jua kwamba pengine amesafiri, kwa sababu hata kwenye pati ya mtoto wake Krish yule Irene Uwoya, I mean mtoto wa Irene Uwoya yule, I mean Wolper kipindi kile alikuwa ni mjamzito, lakini aliweza kuhudhuria. Na ndio mpaka wengine wakawa wanamsema kweli kweli na vazi lake kwamba wenzote wamependeza, wamevaa sare, wewe umeenda kuvaa black, sijui umeenda kuvaa manguo gani makubwa makubwa, unaona. Sasa huyu hapa ameandika akasema hivi, hawa wameshindwa kabisa kwenda kumuunga mkono mwenzao hata kwenye shughuli moja jamani alizofanya mwezi huu, wakati Wolper kinara kweli kwenda kwa wenzie, hadi aliendaga na mimba kubwa ya Pascalina kwenye shughuli ya Uwoya mpaka akashindwa kuvaa sare na wanakikundi wenzie akavaa nguo mkubwa kuficha mimba yake. Mnataka kusema wote wana udhuru? Kwa ndo kitu ambacho ushabiki alikiandika. Kuna page fulani ilikiandika kwamba mnataka kuniambia nyinyi Big Six wote mna udhuru, hamkuweza kwenda kwa mwenzenu wakati mwenzenu aliweza kwenda. Sasa Yeye Wolper kupitia kwenye Snapchat yake, yes, watu wengi sana wamempongeza, especially wale watu baki, unajua mashabiki wa kawaida, yes, wanakuwa wanakufuatilia na kukupongeza. Kuna wengi sana ambao walimpongeza, hongera kwenye jambo lako, Mungu akufanikishe uweze kumaliza salama na harusi ama ndoa na kadhalika. Wolper akaandikaje? Yaani kuna watu huko mtaani wanakuaga wanakupenda, wanakutakia mema kuliko hata wanaokujua. Oh, meseji nyingi sana za namna hiyo niliyoposti, ila huyo anawakilisha. Asanteni sana mashabiki na wapenda wote kwa moyo wa shukrani. Ameandika hivyo Wolper, anamaanisha kwamba yani bora hata huko mtaani, kwa sababu kuna watu wanaokupenda, wanakutakia mema kuliko wanaokujua. Ni kwa nini amezungumza kwa habari ya kuliko wanaokujua? Kwa sababu hata hao marafiki zake wa karibu hawakuweza hata kuonekana. Lakini unaweza usionekane, lakini ukatuma salamu zako, kwa maana ya kwamba unaweza ukamposti na kumtakia kheri na kadhalika, lakini hatujaweza kumuona yoyote yule akimposti na kumtakia heri. Lakini kumposti tu jamani, kwani umeshindwa nini kwenda? Wengine wanasema pengine hawakupewa kadi ndio maana. Hivi kweli marafiki zako wa karibu wache wewe kuwapa kadi? Bila shaka Wolper alivyokuwa analiwaza hili jambo lake, waliweza kuwawaza wao kwanza. Tulitarajia kuona ye wale ndo watakuwa mamates wake, unafahamu. Nakumbuka kwenye send off ya Wolper wale wasimamizi wake alikuwa ni Dora, yes, Dora pamoja na Lamata yule wa Jua Kali, ndo walikuwa kama unasema jamani, wenzake wako wapi? Mbona hapo wangekuwa hapo pembeni yake ndo angependeza zaidi. Kwa hata yeye pia anakuambia ni bora hata wa mtaani huko, wanakusapoti, wanakupenda, wanakutakia mema kuliko wanaokujua. Wolper anakuambia alitamani hata kuwaweka wote ama kuweka posti zao watu wote ambao wamemuishi, kwa habari ya watu wengine tofauti na mastaa wenzake, tofauti na anaofahamiana nao ama wanaomfahamu. Yani alitamani kuweka zote lakini ni nyingi, kwa akaweza kuweka ya mtu mmoja tu ambaye anakuambia kwamba huyo anawakilisha wote, asanteni. Kwa Wolper anakuambia hivyo jamani, mtaani watu wanakuwaga na upendo kuliko hata wanaokujua. Ni kwa nini? Kwa sababu ameshuhudia namna ambavyo ametengwa na wenzake, ikiwa yeye ni hodari kweli kweli kutoka kwenye mashughuli ya watu, haijalishi yuko na hali gani. Kwa wengi sana waliweza kucomment hapa, wengine wanasema pengine wakupewa kadi, wengine wanasema tena bora hata wengine. Huyo Wema sasa wakasema Wema hanaga msiba wala sherehe, haendagi, so kwa Wema ni kawaida sana, mbona Kajala hajamuweka? Anauliza kwamba kwa Wema ni kawaida tu, kwa sababu hata tungemwona hapo tungeshangaa na tungejua kwamba anabagua. Nakumbuka siku ile alilalamika sana huyu Petimani, anakwambia Wema mimi ni kama ndugu yangu, lakini hakuweza kuja na mimi nilimshonea hadi sare, matokeo yake hajaja kuichukua wala hakutokea kwenye jambo langu. Alikasirika kweli kweli, lakini ndo hivyo, Wema mpaka leo hii hajazungumza chochote, anajidai tu na chibaba wake. Watu wanamwambia Wema yani asijikute kwamba hakunaga shida, ipo siku. Wengine wanamwambia roho mbaya haijengi, roho mbaya hata haijengi. Wengine wanamwambia Wolper, wenzako wana wivu, tazama wenzako wote kwenye hilo kundi la Big Six, aliyeolewa ni nani huyu? Anaitwa Elizabeth Michael, ndiye ambaye ameolewa. Lakini ukija kwa upande mwingine wa Aunty Ezekiel, yeye anaishi na mtu licha kwamba kuna za chini chini kwamba tayari wamefunga ndoa yao kimya kimya ya kidini, lakini wenzako wote hao hawajaolewa, unafikiri watashindwa kuwa na wivu na wewe? Watu wanasema yani wewe endelea tu na mambo yako, hata usiwafikirie hao watu, kwa sababu yani wao kama sio uchawi basi ni unafiki. Yani hao hawataki kabisa kabisa, yani hawajalifurahia jambo lako, na ndio maana siku zote harusi huwa ni ya mwanaume. Kwa tulitegemea kuwaona hawa mabesti kwenye kitchen party, kwenye send off, kwa sababu hiyo ndio inayomhusu mwanamke. Unataka kuniambia kwenye harusi ndo ataonekana? Anyway, ngoja tukae kwa kusubiri tuone itakuwaje, lakini ye mwenyewe Wolper anakuambia jamani, bora hata watu baki wa huku mtaani ambao hawakufahamu wanaonyesha kukupenda, kukusapoti na kukupongeza, lakini hawa ambao wanakujua subutu, hakuna chochote. Je, wewe umefurahishwa na hili jambo? Hebu achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.